Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu tena kutizama habari za Umoja wa Mataifa tulizokuandalia hii leo kutoka hapa NewYork. Uvumbuzi na ubunifu ni mwarobaini kuhakikisha miji endelevu, lasema shirika la UN Habitat. WHO yatoa mwongozo wa kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza mijini. Na leo mashinani tunaangazia harakati za kukabiliana na majanga kama vile mafuriko nchini Tanzania.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis Oktoba 31 mwaka 2019, siku ya miji duniani. Karibu. Zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani hivi sasa wanaishi mijini na kufikia mwaka 2050 theluthi mbili ya watu watakuwa wanaishi mjini, na makazi ya kuendana na ongezeko la watu bado hayajakarabatiwa na miji mipya itahitajika kujengwa. Taarifa kamili na Flora Nducha.
Hayo ni sehemu ya ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika maadhimisho ya Siku ya Miji Duniani ambayo huadhimishwa tarehe 31 Oktoba ya kila mwaka, na mwaka huu imebeba kauli mbiu kubadili dunia, uvumbuzi kwa ajili ya maisha bora kwa vizazi vijavyo. Katibu mkuu amesema hali ya sasa na inayotarajiwa inazua fursa nyingi za kubuni na kutekeleza suluhu ambazo zinaweza kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi na kuweka njia kwa ajili ya mustakabali endelevu. Guterres ameongeza kwamba miji inatumia theluthi mbili ya kawi au nishati ya umeme ya dunia na inazalisha asilimia 70 ya hewa chafuzi. Kimataifa, uamuzi utakaofanyika katika miundombinu mijini katika miongo ijayo kuhusu mipango miji, matumizi bora ya kawi, uzalishaji umeme na usafiri vitakuwa na athari kwa hali ya uchafuzi. Na kwa kweli ni katika miji ambako vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi vinaweza kuibuka na ushindi au kupoteza. Hata hivyo, Bwana Guterres amesema licha ya uchafuzi unaotokea mijini, lakini miji inachangia asilimia 80 ya pato la taifa. Kama vituo vya elimu na ujasiriamali ni kitovu cha uvumbuzi na ubunifu, huku vijana wakichukua uongozi. Kauli hiyo inaungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani la Umoja wa Mataifa UN Habitat, Maimuna Mohamed Sharif, katika ujumbe wake wa kuadhimisha siku hii ya miji, akisema changamoto kubwa za dunia sasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni ukosefu wa usawa, uhamiaji kuelekea mitaa duni, huku athari mbaya zikiathiri idadi kubwa ya watu mijini. Na kwa mantiki hiyo, ameongeza,
Without new creative ideas, we will see increased global warming, mountains of waste, expanding informal settlements, gridlock traffic, and unplanned urban sprawl.
Bila mawazo bunifu tutashuhudia ongezeko la joto, malundo ya taka, ongezeko la makazi yasiyo rasmi, ongezeko la msongamano wa magari na kuibuka kwa miji bila mipango. Hii ni tofauti na miji jumuishi, salama, endelevu na stahimilivu tunayolenga kuunda kufikia mwaka 2030 kuendana na lengo 11 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs.
This is exactly the opposite to the inclusive, safer, sustainable, and resilient cities we aim to create by 2030 under the Sustainable Development Goal 11.
Bi Sharifu ametoa wito wa kufanya kazi pamoja kuvumbua kwa ajili ya kuleta mabadiliko kote ulimwenguni leo ili kuhakikisha hakuna yeyote au sehemu yoyote itakayoachwa nyuma, akiongeza kuwa hebu tufanye hilo kwa ajili ya vizazi vijavyo ili warithi dunia bora kuliko ile tuliyoipata kutoka kwa waliotutangulia.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetoa mwongozo na mbinu za kuwezesha viongozi kwenye maeneo ya majiji kuweza kukabiliana na visababishi vikuu vya vifo kwenye maeneo hayo. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Mwongozo huo umo kwenye ripoti iliyozinduliwa hii leo ambayo ni ya siku ya miji duniani, ikilenga kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kiharusi, saratani na kisukari ambayo husababisha vifo vya watu milioni 41 kila mwaka duniani kote, sambamba na ajali za barabarani zinazoua watu milioni 1.3 kila mwaka. Ripoti hiyo ikitokana na utafiti uliofadhiliwa na taasisi ya Bloomberg inataja maeneo muhimu ya kupatiwa msisitizo ikiwemo kudhibiti matumizi ya tumbaku, uchafuzi wa hewa, milo isiyo na lishe, kufanya mazoezi na kuboresha usalama barabarani. Akizungumzia hatua hiyo, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema zaidi ya nusu ya watu duniani wanaishi mijini na idadi yao inaongezeka, na hivyo viongozi wa miji wanapaswa kuchukua maamuzi ambayo yataboresha afya za wakazi wao. Amekumbusha kuwa ili miji iweze kuchipua na kustawi, kila mtu anapaswa kupata huduma ambazo zitaboresha afya, huduma za usafiri wa umma ziwe salama, makazi ya nje yawe safi na salama, mlo uwe mzuri na huduma za afya ziwe bora. Kwa upande wake, balozi wa WHO katika kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs na majeraha, Michael Bloomberg, amesema kwa kusambaza mikakati hiyo bora zaidi duniani kote, tunaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watu. Bwana Bloomberg ambaye amewahi kuwa meya wa jiji la NewYork kwa awamu tatu amesema, tunafanya kazi kuhamasisha uelewa miongoni mwa viongozi wa miji na watunga sera kuhusu manufaa halisi yanayoweza kupatikana pindi programu hii ya kuboresha miji inapofanya kazi. Ripoti inatolea mfano mikakati inayofanya kazi kama vile hatua za kudhibiti matumizi ya tumbako huko Beijing hadi Bogor, hadi harakati za usalama barabarani huko Accra hadi Bangkok, na matumizi ya pamoja ya baiskeli huko Fortaleza, bila kusahau harakati za kuweka maeneo ya watembeao kwa miguu hususan wazee ambayo yamepunguza vifo kwa asilimia 16 jijini NewYork. Ripoti hiyo inatokana na tafiti katika maeneo 19 ambapo 15 ni kutoka nchi zinazoendelea, ikionyesha kuwa asilimia 85 ya vifo vya mapema vya watu wazima hutokana na NCDs na zaidi ya asilimia 90 ya vifo kutokana na ajali za barabarani viliripotiwa. Mataifa 193 yameazimia kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs ili kupunguza kwa theluthi moja vifo vya mapema vitokanavyo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ifikapo mwaka 2030.
Na punde ni mashinani, ambapo tutakuwa nchini Tanzania kusikia harakati za kukabiliana na majanga kama vile mafuriko.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia kumbuka unaweza kupata matangazo yetu kupitia katika televisheni wa shirika, na vilevile unayo nafasi ya kupitia katika wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yakizidi kushika kasi, mashirika ya Umoja wa Mataifa yametaka usaidizi zaidi kwa watu milioni 45 walioko kwenye mataifa 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, kwa kuwa watakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Amina Hassan na maelezo zaidi.
Mashirika hayo, lile la mpango wa chakula duniani WFP, chakula na kilimo FAO na mfuko wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD, wametoa wito huo kupitia taarifa ya pamoja iliyotolewa Johannesburg, Afrika Kusini na Geneva, Uswisi. Akinukuliwa kwenye taarifa hiyo, Herve Verhoosel ambaye ni msemaji wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP mjini Geneva, Uswisi, amesema kuna zaidi ya watu milioni 11 wanaokabiliwa na janga hilo au udharura wa kukosa chakula katika mataifa 9 ya SADC ambayo ni Angola, Zimbabwe, Msumbiji, Zambia, Madagascar, Malawi, Namibia, Eswatini na Lesotho. Mashirika hayo yamesema kuwa wakati eneo la kusini mwa Afrika lilikuwa na msimu wa kawaida wa mvua katika kipindi kimoja kati ya vitano vya upanzi, ukame uliokithiri, vimbunga vya mara kwa mara na mafuriko vimeharibu mavuno kwenye eneo hilo ambalo kilimo kinategemea zaidi mvua. Kwa sasa FAO na WFP yanaharakisha hatua za usaidizi kwenye mataifa hayo 9 yakiwa na lengo la kusaidia zaidi ya watu milioni 11 ifikapo katikati ya mwaka ujao wa 2020. Hatua ni pamoja na kukidhi mahitaji ya lishe, kusaidia wakulima wadogo kuimarisha uzalishaji na kupunguza upotevu wa chakula, matumizi bora ya udongo na rasilimali za maji na kuwa na mbinu za kilimo hai pamoja na pembejeo za kilimo, mikopo na kampeni za chanjo kwa mifugo. Kwa mujibu wa jopo la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, viwango vya joto katika nchi 6 za kusini mwa Afrika vitaongezeka maradufu kuliko viwango vya dunia na kuleta mabadiliko makubwa katika miaka ijayo. Mataifa hayo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Malawi, Msumbiji, Tanzania, Zambia na Zimbabwe.
Na sasa ni mashinani, ambapo kupitia video iliyoandaliwa na Benki ya Dunia, Bwana Nasoro Mzee, mratibu wa Msalaba Mwekundu katika eneo la Manzese jijini DaresSalaam, Tanzania, anaelezea hatua za kuchukua ili kukabiliana na majanga katika miji kama DaresSalaam ambako kunatajwa kuwa takriban watu milioni 2 wanaathirika na mafuriko ya kila mwaka.
Mipango miwili, mpango wa kujiandaa na maafa na mpango wa kukabiliana na maafa. Pale ambapo haijaandaliwa, kwa kweli matatizo yapo makubwa, kwa sababu kila mtu hajui wapi pa kwenda, au sio bwana? Kwa hiyo anahangaika aende kwa ndugu, afu baadaye arudi.
Shukran sana Bwana Nasoro Mzee kwa maelezo hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane Tane tena kesho kwa habari zingine, na pia kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nikikutakia mwisho mwema wa mwezi. Kwa heri.